Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Romy Jons, Kaka wa Diamond bwana,
Yep. Kabisa. Kwa mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo. Kwa hao ndugu kabisa hawa.
ndugu kabisa wa Diamond. Alafu Romy Jons alinyonya titi moja na Diamond bwana.
Ya, katika historia mamake alikuwa ni mwanaharakati na kipindi hicho maisha manake ukiona hivyo maisha ambayo umeishi maisha yalikuwa ni maisha magumu kwa sababu kama mama unaweza kumwacha mtoto bado anahitaji kunyonya ukamwacha ukaenda kupambana, basi ujue yani hali kwa ni hairuhusu yani kwenda na mtoto kule kwenye ile kazi ile, ukienda na mtoto unazuiliwa, kwa inabidi uende wewe kama wewe. Kwa akajikuta akawa anamwacha mdogo nyumbani. Mama Dangote kipindi hicho anamnyonyesha Simba ambao Nasibu ni Simba. Zamani kipindi kitoka Nasibu kichwa, umeona, akawa wanashare titi moja. Kwa hiyo Mama Dangote anapenda kuita mapacha kwa sababu amenyonya titi lake wote, amewalea nini, ndio maana hata Romy Jons pia anampenda sana Mama Dangote.
Yeah. Okay. Sasa leo bwana, kama tunavyojua bwana, wanasema yawi hayawi, ila sasa amekuwa.
Kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwamba muda ndio utaongea, muda utaamua.
Yeah, of course.
Zilikuwa ni miezi, unajua walitoaga listi kwa mwezi wa 5 mwishoni mwishoni hivi. Mwezi wa 5 imeenda, mwezi wa 6 wakasema itakuwa tarehe 28 mwezi wa 6. Hatimaye hiyo tarehe 28 mwezi wa 6 itakuwa ni leo usiku.
Kweli. Sasa kama tunavyofahamu tumetoka kuwaletea hapo alichokisema Zuchu, alichokisema Mama Diamond kuhusiana na leo nini ambacho kitaenda kutokea usiku. Kila mmoja ana matumaini kwamba jamaa ataenda kuchukua, au sio?
Yep.
Matumaini ya Mama Dangote anasema kwamba mimi kama mama yako nakuamini sana, nina imani kubwa sana juu yako Nasibu, tuzo lazima utaileta nyumbani.
Kabisa.
Vile vile Zuchu naye tumeona anasema sisi tuko nyuma yako, na kama ujiamini na kama una doubt labda kuhusiana na wewe mwenyewe, basi tukuaminisha tu kwamba sisi tuko nyuma yako na tutakusapoti kwa namna moja au nyingine.
Taifa. Sure.
Romy Jons bwana naye hajakaa nyuma, kama ambavyo anasemaga mimi ni kaka wa Diamond Platnumz. Amekuja na kumposti hapo picha, kuposti picha akiwa yeye pamoja na Diamond, alafu na kusema kwamba mdogo wangu, taifa zima tunaombea ushindi wako.
Yep. Sawa sawa.
Mdogo wangu, taifa zima tunaombea ushindi wako. Anasema ya Allah, tunakuomba utusikilize na utimize haja zetu. Anasema najua hata wanasema kwamba najua hata wanasema lakini alikuwa wanaosema, au sio?
Wanaosema maana yake alimaanisha. Yeah.
Kwamba najua hata wanaosema hawakuombei, wakirudi kwao usiku wanapiga goti na kukuombea. Anasema tunafahamu mashindano kuna ushindi na kushindwa, tupo tayari kwa majibu yote mawili. Anasema tupo tayari kwa majibu yote, hasa la ushindi ndio tuna shauku nalo sana, kwamba tuko tayari kwa majibu yote mawili, ila hasa la ushindi ndo tuna shauku nalo sana.
La ushindi ndo. Okay.
Anasema ya Allah, sikiliza maombi ya taifa hili insha Allah.
Mwenyezi Mungu na awatimizie.
Hapa naona Mama Dangote akaja akawa ndo mtu wa kwanza na kusema amin ya Rabbi. Sawa kwamba tunampenda sana kijana wako Mama Dangote, ila wewe mama una roho mbaya sana, badilika, dunia mapito bwana.
Umeishi naye? Unajua mtu unamwataki mtu kwa sababu unakuwa na reason kwamba huyu ana roho mbaya ashakufanyia kitu fulani, ana roho mbaya kwa sababu anaishi hivi na hivi, unaona. Lakini sio kusema kwamba ana roho mbaya kwa kusikia kwa watu.
Kweli.
Inakuwa sio poa. Sawa, kuna wengine ambao tumesikia kwenye vitabu kuna madikteta walikuwa na roho mbaya kwa na lakini sisi hatujaishi nao tukaaminishwa mpaka sisi tunaamini kwamba kina Adolf Hitler walikuwa ni wana roho mbaya za kikatili.
Kweli.
Sasa na wenyewe labda ndo wanaishi hivyo hivyo kwamba washasikia Mama Dangote anasemekana ana roho mbaya, ananyanyasa sio wafanyakazi.
Na hata wale unaweza kukuta walikuwa na roho mbaya huku, lakini kwenye watu ambao wamezunguka yuko kawaida.
Wanakuwa yupo kawaida. Kwa hiyo Mama Dangote huenda pia unajua tunasema kwamba huwa ni
Hii roho mbaya Mama Dangote ni kuhusu kale kadogo.
kwa kale katoto ya kale kabinti kale ambao yani hata kama ni kale hata kama ni roho mbaya, unajua kila mtu aga na nili yake, ana jinsi anavyopokea kitu, perception yake. Unaweza kukuta Mama Dangote anamtiti mtoto hivi anasema ananipelekesha. Kuna mwingine anasema mbona kawaida, umeona? Kwa hiyo unajikuta unapata kesi kwamba ana roho mbaya ananipelekeshaga, kumbe sio hivyo. Wewe tu unavyopokea kile kitu unachoambiwa kwamba fanya hiki, unaona kama unateswa.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba Mungu na mziki wapi na wapi, we sema tu kila laheri yatosha.
Kwa kusema ile amini ya Rabi imekuwa ni kesi nyingine.
Anasema kwamba hatumuombei, kwamba sisi hatumuombei, omba wewe peke yako.
Mama Dangote anaambiwa
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kijana wako hapati kitu. Kwanza mnashirikisha Allah kwa mambo ya kishetani. Kwa kweli ni bora Mungu kwamba kwa kweli ni bora Mungu. Okay, anasema jamani, hapa ameandika mambo ya ovyo kweli yani. Lakini ni makasiriko tu ya hapa na pale ambayo sio mazuri.
kwamba wanamuomba Mwenyezi Mungu kwenye mambo ya manyimbo nyimbo wakati ni mambo ya kidunia.
Huyu hapa anasema kwamba nyie ndo mnaomuombea na sio taifa zima, sisi wengine hatuko huko kabisa.
RomyJons kasema kwamba hivi hata wale ambao wanasema kwamba hawakuombei wakifika makwao wanapiga goti na tunakuombea.
Na taifa zima tunakuombea.
Kwa mwenyewe ndio mnamuombea, sisi tuko busy na mambo yetu.
Huyu anasema kwamba ni kabisa wananijumuisha na mimi wakati sipo kwa hiyo listi, kwa sababu kwamba sio sisi wengine, asema wewe, kwa sababu kwamba na yeye asiseme taifa zima, mimi siko huko kwa hiyo taarifa. Kwa hiyo kwamba na mimi siko na siko huko, kwa hiyo tayari sio taifa zima, kwa sababu mimi siko upande wao.
Hayupo. Kwa taifa zima nimetoka mimi.
Kwa sababu kwamba wewe ni sawa na tone la sukari baharini, huna madhara yoyote. Kwa sababu kwamba wewe mbwa nini, kama unamuombea nyamaza wewe. Kwa sababu kwamba nasemaje, taifa zima, kwani kila mkoa ukitoa mwakilishi hata mmoja, si ni taifa zima hilo? Anasema na ndio maana kuna kombe la dunia, sio kwamba wote wanaenda kucheza, ila ni kwamba watu wachache kutoka kwenye kila taifa,
Hata sio wanakuwa wanawakilisha taifa au hata ni kombe la dunia, lakini nchi zinakuta zinashiriki zipo 32, lakini unaambiwa ni kombe la dunia. Umeona? Sio kwamba wawakilishi ambao mwakilishi kwenye ile kombe la dunia
kwa sababu kuna wawakilishi. Huyu mwingine anasema kwamba mbwa wewe, fanya maombi basi ili tuone kama huyo jamaa atachukua tuzo. Kwa sababu kwamba jinsi ya kufunga viatu kwa kamba imekuwa bora hata huyo.
huwa haachi kutangaza biashara yake. Yuko vizuri.
Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kakake Diamond na Diamond wakiponda raha. Kwa sababu kwamba anaitwa Jessica George, nipo China, natafuta partner wa kufanya naye biashara, pia natafuta mvulana kwa ajili ya long term relationship kama mpaka ndoa.
Rahisi tu hivyo yani.
Kwa kwanza unaona alivyoanza kuonesha kwamba mimi nina pesa.
Anakwambia tuna partnership ya kibiashara, alafu nakutafuta mpenzi. Haya, utawapata tu.
Hapa si ndo anapata partner, anamkomba hela.
Hapo anapita hivi kushoto, kushoto kulia.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.